Ndugu Waislamu, kabla sijaendelea na hotuba yangu, naomba ieleweke kwamba nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kwa leo ameshindwa kuhudhuria katika shughuli hii muhimu kutokana na dharura za kibinadamu, lakini amenielekeza nije nimwakilishe, na mimi inshallah kwa niaba yake nitaleta salamu na maelekezo ambayo ameelekeza. Ninawashukuru sana ndugu zetu hawa wa Jumuiya ya Tabligh Markaz kwa kuendeleza utaratibu huu kila mwaka. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha wageni wetu wote waliotoka nchi mbalimbali kwa moyo wao wa kujitolea kuja Zanzibar kwa madhumuni ya kuhudhuria ijitimai hii. Kitendo chao hiki kinatudhihirishia wazi kuwa Zanzibar ni eneo salama la kufanya mikusanyiko mbalimbali ikiwemo ya kidini, kwani nchi yetu imejaa amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kutudumisha katika amani yetu tulionayo, ili shughuli hizi na nyinginezo ziweze kuendelea na kufanyika kwa mafanikio kama ilivyokusudiwa. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, sote tunafahamu lengo kuu la mkusanyiko wetu huu hapa, ambapo tutatumia takriban siku tatu tukiwa hapa, kuwa ni kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Haya ni maagizo ya Mola wetu mtukufu aliyotupa katika Surat Al-Imran aya ya 104 pale alipotuambia, na waweko miongoni mwenu watu watakaolingania katika kheri, wakaamrisha mema na wakakataza maovu, na watu hao ndio waliofaulu. Mwisho wa kunukuu haya. Hivyo basi, nichukue nafasi hii kuwaomba wahadhiri wetu watakaopata fursa ya kufikisha ujumbe katika ijitimai hii, sambamba na kuamrisha kufanya mambo mema, wakemee pia masuala ya udhalilishaji, wizi wa mali za umma, dawa za kulevya, kamari pamoja na mifarakano katika jamii. Niwaombe wahadhiri wetu wayakataze haya, lakini kwa kutumia hekima na maneno mazuri yenye busara ndani yake, kama Uislamu ulivyoelekeza hayo. Kadhalika ni waombe wahadhiri wetu wazidi kusisitiza umuhimu wa kudumisha amani, mapenzi, umoja na mshikamano kati yetu, ili tuzidi kuishi vizuri na kupata baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, kazi hii ya kuamrisha mema na kukatazana maovu ndiyo kazi iliyosababisha umma wetu huu ukawa ndio umma bora kuliko nyumati zote zilizotangulia kabla yetu. Kama alivyosema Allah katika surati Al-Imran aya ya 104, nyinyi ndiyo umma bora mliopelekwa kwa ajili ya watu, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Na lau wangaliamini waliopewa kitabu ingekuwa ni bora kwao. Wachache miongoni mwao ndio walioamini na wengi wao wamekufuru. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja wetu kufanya kazi hii na si kuwaachia mashehe tu peke yao, bali wazazi, walezi na jamii yote kiujumla. Tuna wajibu wa kushirikiana na kuzifanyia kazi aya hizi ili kuitunza na kuikuza jamii yetu katika maadili ili kupata mustakbali mwema wa taifa letu. Natoa wito kwetu sote tuliohudhuria katika ijitimai hii kuwa mabalozi wazuri wa kufikisha ujumbe utakaotolewa hapa kwa jamii zetu, ili kila mmoja wetu apate kikamilifu mavuno na malengo ya mkusanyiko wetu huu.